Na tukielekea kwenye taarifa nyingineyo inayofungamana na biashara ni kwamba wakulima wa ng'ombe wa maziwa katika eneo la Pwani wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni kufuatia kuzinduliwa kwa kiwanda kipya cha maziwa cha Pwani Fresh kinachowalenga zaidi ya wakulima 15,000 katika eneo hilo. Kwa muda mrefu eneo la Pwani halikuwa na kiwanda maalum cha maziwa kufuatia kufungwa kwa kiwanda cha Mariakani katika miaka 80, na hivi basi kuliacha eneo zima la Pwani bila ya soko maalum la maziwa, hasa kwa wakulima waliolazimika kuuza maziwa yao kwa bei duni. Akizungumza wakati wa uzinduzi, mkurugenzi mkuu wa kiwanda hicho cha Pwani Fresh Maina Njanga alisema kwamba kiwanda hicho kinapania kupanua uzalishaji wake kila siku, ikiwemo kununua maziwa moja kwa moja kutoka kwa wafugaji wa maeneo mbalimbali ya Pwani. Wafugaji pia wameahidiwa kulipwa bei za kuridhisha.
We are opening more stations, especially in Kilifi County. We want to go to the highest level of production that was there. Remember, this region was producing 40,000 liters 30 years ago. We should be doing 60. Instead of 60, we went back. So we have to say we are changing that to make us grow and make everybody grow with us.